Mgogoro kati ya wafuasi wa gavana wa Siaya James Orengo na kinara wa ODM Raila Odinga umezidi kutokota Jumamosi, mirengo ikijitokeza kutetea kila upande, baadhi wakidai gavana Orengo ambaye wanadai anaidhalilisha serikali jumuishi inayomhusisha Raila Odinga na Rais William Ruto na anafaa kuondolewa mamlakani katika kaunti ya Siaya, huku wengine wakidai Orengo anasimamia maoni ya Wakenya wengi haswa kutoka eneo la Nyanza. Na kama anavyoarifu Daniel Kariuki, nipe nikupe hizi, unasema kuna kutishia umoja wa chama cha ODM.
Kumekuwa na nipe nikupe kati ya wafuasi wa gavana wa Siaya James Orengo na kinara wake wa chama cha ODM Raila Odinga. Nipe nikupe ambayo sasa inatishia uhusiano wa wawili hawa. Mapema Jumamosi, mirengo miwili ilijitokeza kukashifu wanaomtetea Orengo kuhusiana na msimamo wake kuhusu serikali, kidai Orengo yuko na njama ya kuharibia Odinga sifa zake za kisiasa kwenye serikali hii.
Hatujakubali kama watu wa Siaya ya kuwa tunaweza kuwa na gavana yule ambaye maendeleo imemshinda na madharau ndio kazi yake ya kipao cha mbele.
Sio unadharau baba yetu. Ukiwa unadharau baba yetu ni kama umetugusa roho. Hatutakubali, my friend.
Orengo pia amepata watetezi.
We came in this government to help our beloved president. And the only way we can help him is by pointing out where things are not going right.
Wale wengine ambayo nataka kuharibu jina ya Orengo, ati Orengo yalisungumza mbaya. Orengo akusungumza mbaya. Orengo ndio nataka kuonyesha Wakenya male mbaya, male mazuri.
Wanaomkashifu Orengo wanadai kuwa anashirikiana na upinzani ukiongozwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, huku upande wa wafuasi wa Orengo ambao wamezungumza wakiwa Kisumu wakisema Orengo ana kila haki kuweka serikali mizani.
We all know that we are in the broad-based government. Raila is not there for his own benefits, but he is there for the benefit of this country.
And Orengo, being Orengo, as you know him, he can't keep quiet when things are not going right.
Ubabe huu ambao unatishia kusambaratisha uhusiano wa wawili hawa na hata kusababisha migawanyiko kati ya wanachama wa ODM umejitokeza tangu Orengo kwenye mazishi ya aliyekuwa mlinzi wa Odinga George Oduor, ambapo Orengo alitaka ODM kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa serikali inawajibika inavyopaswa.
In this region, we are not known to be double speakers. We say what we believe in and we do what we say.
This country will go to the dogs again if with the kind of language I'm hearing here, you continue with that language. Please, please, when you have something being brought to Siaya, it is a matter of right. It is not being, you are being given, it's a matter of right.
Nipe nikupe sasa ikipelekea Odinga mwenyewe kuingilia kati na kutaka kutulizwa kwa mawimbi haya ya kisiasa. Daniel Kariuki, KTN.
Na tukiachana na masala yanayofungamana na siasa.